Kenya. Mapigano hatutaki Kenya. Ukabila hatutaki Kenya. Mapigano hatutaki Kenya. Kenya taifa moja, watoto wa baba moja. Kenya taifa moja, watoto wa baba moja. Hivyo tupendane, tusibaguane. Hivyo tupendane, tusibaguane.
Juu ya madhabahu yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. So Your Excellency, tunataka kushukuru. In Psalm 112, verse number 1, 2 and 3, and I quote, Biblia anasema, and if anyone who fears the Lord and is delighted in his commands, his children will be mighty in the land. Riches and wealth will be found in his house. Bwana Yesu asifiwe. You know, hii kampuni nyingine watoto siku hizi wamekuwa out of the road. Ni kwa sababu labda wazazi we have forgotten the Lord. Na tunafikiria academic is everything. Mimi nilichem napenda maneno ya Martin Luther King. Martin Luther King in his speech akasema ya kwamba his dream ni kusema one day one time in America his children will not be judged because of the background. His children will not be judged because of the color of the skin, but they will be judged according to the content of their character. Bwana Yesu asifiwe. We want to tell our young people, character is greater than credentials. Hello? Tabia
Na kusini, pamoja tuombe Kenya.
Pigeni magoti sasa.
Chafuka bila.
Nachukua fursa huu kusema kwamba na alafu tutaimba nyimbo moja. Sisi sote tutaimba. Karibu. Ora agenge tugu agenge eng Jeiso.
We are reading from the book of Exodus through verses 10. And the Bible says, Moses said, 10 ram skins and goat skins.
Ni kanisa la Mungu lenye iko ndani wote ambao wamekuja tuwe tena. Karibuni. Mengen kabisa wala kola ko jundi president kamngitik. Na Mungu alipojenga the tabernacle for the building of the tabernacle. Kisha watu walikuwa waaminifu na watiifu. Huyu jamaa Moses, the patriotism of Moses. Aweza kujipima na patriotism ya huyu mtu. He refused to be called the son.